Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena nimekuletea ripoti ambayo inafanya vizuri kwenye michezo nchini Tanzania, na habari kubwa ni kuhusiana na Young Africans na mechi yao ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo wanakwenda kucheza na El Merreikh kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam Tanzania, ikiwa mechi ya awali ambayo ilichezwa pale Rwanda, Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya El Merreikh, na kwa hivi sasa wanahitaji sare ama ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kwenda mbele zaidi kwenye michuano hiyo, kwa maana ya hatua ya makundi. Kuelekea mtanange huo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Said bin Kazumari ameweza kutoa maoni ambayo anaamini kama Young Africans watafanyia kazi basi wanaweza wakaibuka au wakafanikiwa kwenda hatua ya makundi kwenye CAF Champions League. Kwanza kabisa Young Africans lazima watambue kwamba El Merreikh bado wana matumaini kwamba wanaweza kwenda kwenye hatua ya makundi, kwa sababu kama watafanikiwa kuifunga Young Africans mabao 3-0, basi shughuli inaweza ikawa imeishia hapo, na ni kitu ambacho kwenye mpira wa miguu kinawezekana kutokana na experience ambayo El Merreikh wanayo kwenye mashindano ya kimataifa. Baadhi ya watu wanaamini kwamba Merreikh ya sasa hivi sio ya miaka nyuma, lakini ukweli ni kwamba El Merreikh bado ni club nzuri. Kwa kutambua hilo, Young Africans lazima waimarishe eneo la ulinzi kwa sababu El Merreikh watakuja wakiwa wanashambulia kwa kasi. Kwa hiyo lazima Young Africans eneo la ulinzi wawe imara, lakini vile vile eneo la midfield kwa maana katikati lazima watawale kwa sababu Merreikh watahitaji kupita hapo ama kwa kutumia pembeni ili tu kuweza kwenda kwenye goli lao na kutafuta mabao ya ushindi. Lakini vile vile Miguel Gamondi lazima pia atafute approach ambayo itamfanya aweze kupata bao la mapema ili kuweza kuongezea mlima El Merreikh na waone kwamba wanayo kazi ya kufanya, na kwa namna hiyo pia inaweza kuchangia katika kuwatoa wachezaji kwenye mchezo na kuwafanya wakaanza kutafuta namna nyingine ya kuzuia bao lingine lisiongezeke, na hivyo kujikuta wanafanya kazi ya kuzuia badala ya kufanya kazi ya kushambulia. Kwa hiyo Young Africans lazima waende kwenye mechi mbele ya Merreikh kwa tahadhari nzito, na naamini kulingana na kikosi walichonacho wanaweza kufanya vizuri kama watajipanga zaidi. Mtazamaji, nadhani Young Africans wafanye kitu gani ili tu waweze kupata ushindi mbele ya Merreikh na kuandika historia mpya ya kwenda hatua ya makundi CAF Champions League?